Yesu asifiwe wapendwa. Bwana, ni siku nyingine tena tuliachana ile last episode. This episode bado tuko ile ile kwa ile topic ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu vijana wa makanisani. Tuko na ndugu yetu Gideon King'oo siku ya leo, niko naye ndani. Vipi kaka bana, mambo iko namna gani bwana?
Salama tu, mambo iko sawa sawa.
Salimia nyumbani kidogo.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Mama huko uliko natumai uko mzima na buheri wa afya. Sasa siku ya leo bwana King'oo, tulikuwa na huu mjadala bwana. Tulikuwa tunajiuliza, je, vijana wa makanisani haswa haswa wale wacheza kinanda. We, nyinyi wacheza vinanda mnakuwaga wabaya mjue. Wajua wacheza kinanda bana, kila mgeni anapoingia hao ndio wajuaji katika kanisa. Je, hivi ukiangalia ni kweli?
Mimi nikiongelea yo katika hayo maneno, of course I'm a guitarist na vijana kanisani nawajua tena vizuri sana, kwa sababu mimi ni mmoja wapo.
Ndio.
Na ukisema vijana wa kucheza vinanda, hiyo nakwambia ni ukweli kabisa, hiyo ni ukweli.
Ni kweli kabisa. Je, na hii issue inayosemekana kuwa wacheza vyombo ni wazembe, unaionaje yani? Ni wako.
Hapo upande wangu naweza kanusha hiyo kitu kwa sababu ya mimi ni kijana wa kanisani na mimi mwenyewe si mzembe.
Ndio.
Mimi na mambo ya wanawake ni kitu moja tofauti, kwa sababu najua Mungu nayemtumikia ni nani. Sijui kama umenipata hapo.
Basi kama kujitetea yani, kuna request imeingia pale na kuona Sharon, ndio.
Hiyo naweza kanusha kabisa.
Sasa hiyo request inasemaje? Hebu jitetee kulingana na kitabu cha Biblia, yani cha Biblia. Hebu jitetee kulingana na hiyo kauli ya kuwa huu uzembe ni kwa nini umefinya sana vijana wacheza vyombo.
Nimekuelewa hapo kabisa. Chenye ambacho naweza sema mimi kuhusu hilo jambo, nyingi imekuwa shutuma za uongo, lakini pia Biblia inasema nyakati za mwisho watu wa Mungu watapata vita vingi kutokana kwa watu wa dunia.
Ndio. Yes.
Hiyo ni shutuma ambayo inakuja ili kushukisha vijana wetu katika wokovu. Ukiambiwa kijana we ni mzembe ama ni msherati na uko kwa keyboard hapo unacheza keyboard, wewe mwenyewe utasikia vibaya na hata unaweza amua, mbona nashutumiwa kwa shutuma za uongo na sifanyi, wacha niende nikalewe nikacheze mziki pub. Mziki pub unalipa vizuri kuliko hata kanisani.
Yes.
Sasa ukinishutumu hivyo, naweza amua nikaachana na kanisa nikaenda mahali ambapo nafanya sawa vizuri sana kuliko hapo kanisani. Sijui kama umenielewa.
Nimekupata kabisa. Lakini tunapozungumzia hili swala la uzembe, tusiliweke kana kwamba tunaekelea sana upande wa wasichana. Je, huu uzembe unaweza ukali define vipi?